Now, Homabay County is set to benefit from 1.8 billion shillings from the national government, which will go towards rural electrification. So I beg your pardon. Speaking in Luanda Manyali village in Suba South during the commissioning of electrification projects implemented by Rural Electrification and Renewable Energy Corporation, Energy and Petroleum CS Opiyo Wandayi said that the government is determined to empower Kenyans in rural areas through electrification and urged residents to use the electricity to enrich their lives. The commissioning, which was graced by Treasury CS Mbadi and REREC CEO Dr. Rose Mukala, saw 100,000 households connected.
Ambao walipata kwa serikali yetu. Sasa tumekuwa na siku nzuri, waziri walikuja, Opiyo Wandayi walikuja, alafu seremoni ilikuwa kwa hii boma yangu. Sasa nimeshukuru Mwenyezi Mungu amenipatia nafasi hii. Ilikuwa siku yangu ya furaha sana kuona stima kwa boma yangu. Kwa miaka mingi sana nimekaa kwa hii boma, lakini stima haikuwa, lakini saa hii tuko na stima tena inawaka zaidi.
Hii stima tafadhali wafae, mweke biashara ndogo ndogo, akina mama, vijana wetu mfanye welding, wazee mshikane kidogo, mfanye biashara zenu na mchunge mali ya serikali. Mkiona mtu yoyote ambaye anataka kuharibu mali ya serikali, tafadhali go and report them to the chiefs. Tuko na ofisi ya Kenya Power, tuko na ofisi ya REREC. Tafadhali muwasilishe kwetu maofisini ili tuweze tukachunga rasilimali. This is your property.
Well, that story right there from Homabay does it for Business at One.